Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Zai.
Ah, Sengo.
Ah, Sengo. Yaani umekaa kinafiki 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 kinafiki. Hivi Zai, mimi nataka nikuulize kitu kidogo tu. Sababu mimi ni binadamu sijakamilika, unajua eh? Pengine labda kuna kitu hivi nimekukosea alafu mimi sijui. Unaweza ukaniambia labda nimekukosea nini? Hamna ninachokukosea. Ila umeamua tu kuyafanya haya ambayo unayafanya. Hmm? Unajua mtu akija akikutazama hivi, yani ufanani kabisa na mambo unayofanya. Yaani haupo kabisa. Unaonekana mpole, mkarimu, mstaarabu. Kumbe ni ovyo, afadhali hata ya mchawi kuliko wewe. Sasa kwa sababu gani unanitengenezea mimi drama za kuharibu ndoa yangu? Haya, ikishaharibika unanufaika nayo nini? Eti mimi nakuuliza, na siku zote nauliza nahitaji majibu, mimi sifahamu. Labda pengine kipo kitu ndani ya moyo wako. Au labda unataka nje nikuoe wewe.
Ala.
Wala. Sasa kumbe ulikuwa unafanya yote ili mradi iweje? Au tu yakishatokea kwamba haya ndoa ndio imekufa, kwamba mkae mcheke kama mnavyozoea mambo yenu, si ndio? Nikwambie kitu ambacho ukijui. Yule mwanamke ni special kwangu. Ile ni zawadi kutoka kwa wazazi wangu. Hivyo na mimi kwangu ni zawadi. Sasa hiki mnachokifanya, tena wewe ndo kila kitu ujue. Yaani sikufichi. Nakupa siku mbili, hizo siku mbili naanzia leo. Naenda kumwambia baba. Na nafikiri mzee wangu unamjua jinsi alivyo. Kijiji kizima hiki hakuna mtu asimfahamu babangu. Na unamjua alivyokuwa mkorofi. Kashapoteza hela pale. Alafu mmejikusanya na mwenzako mnaleta tu ujinga ujinga, sio? Nakwambiaje? Ndani ya siku mbili, naanzia leo, yani sasa hivi tunavyoongea hapa. Nataka umfuate mama mkwe na ukamwambie kila kitu, yani kila kitu mlichokifanya, mlivyofanya vyote. La sivyo namwambia baba yangu, na nafikiri unamjua. Mbuzi wewe. Kaka tu unaleta tu.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kungwi huyo, kungwi huyo. Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Odi. Wenyewe huku.
Hivi unajua mama yupo?
Yaani shoga yangu nimechanganyikiwa.
Shida nini?
Sengo alikuja nyumbani alinichamba na kajua kila kitu kuhusu mipango yetu kati ya mimi na wewe.
Eh? Usiniambie.
Au wewe ndio ulimwambia?
Mimi. Ah, shoga yangu sio kweli. Hili swala tuliongea mimi na wewe. Iweje nifike kule nianze kukumwaga wewe? Eh? Swala lenyewe unaniletea sasa hivi hapa, nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Kwa nini nifanye hivyo?
Sasa amejua kila kitu tulichopanga kati yangu mimi na wewe. Je, tunafanyaje kwa hili?
Sawa. Kama Sengo kajua, hata mama Sikitu lazima hili swala atalijua. Sijui unanielewa? Kilichobaki ni mimi na wewe, twende mpaka kwa mama Sikitu, tukaombe samahani. Na alishakwambia kwamba hata awe na watoto 10 atamuoa. Kwa hiyo sisi twende tukaombe samahani. Wameoana, hawakuoana, hilo tuachie wenyewe. Tumeelewana hapo?
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Mimi na wewe hatuna budi kwenda kuomba msamaha kwa sababu tushajiingiza katika shimo la aibu kijijini hapa. Wewe unadhani tutafanyeje?
Sawa. Kilichobaki ni mimi na wewe kwenda kuomba msamaha. Swala wameoana, hawakuoana, sisi halituhusu tena. Iwe mwisho ni hapa. Tunaelewana hapo?
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Haina budi, japokuwa inaniuma.
Sawa. Mimi na wewe tuko pamoja. Sawa. Kwa kupunguza wasiwasi. Letu ni moja.
Sawa, nashukuru. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Ila nisalimie mama.
Basi sawa, karibu.
Mdogo wangu, huyo mwanamke wa sasa hivi uliyemuoa usimpige. Mwanamke sio rula iliyonyooka kusema kwamba akosei, bali anapokosea adhabu yake sio ngumi, ni maneno matamu hivi, namaanisha mawaidha mazuri ya kumpatia. Mke anatakiwa kupewa maneno mazuri, sio kila neno linaweza kumpa furaha. Jaribu kuangalia na kujitathmini ni lipi neno la kumwambia. Usifichue udhaifu wa mke wako kwenye familia na marafiki zako, kwani ukifanya hivyo atakurudia mwenyewe. Tambua wewe ndio mlinzi wa mke wako, naye ni mlinzi wako. Usimkataze mke wako kushika simu yako baada ya kuita kwa kuiwahi wewe, kabla hata hajaona ni mtu gani ambaye amepiga. Tambua unachokichukulia tahadhari, siku ikija kugundulika, ndoa yenu itapata matikisiko. Mwisho tu mdogo wangu, maana leo sina mengi, natarajia kuondoka kwangu. Usiogope kuchekwa na watu eti kisa kumsaidia mke wako shughuli za ndani. Tambua mke wako sio mtumwa, isipokuwa ni msaada wako. Nafikiri utakuwa umenielewa, sawa? Haya, msalimie shemeji.
Odi. Odi.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni. Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, karibuni.
Haya, asante.
Karibuni mkae.
Haya.
Shikamoo mama.
Kwema lakini?
Kwema.
Kwema mama. Mama, neni hivi yenye mambo nkukambiyeyo mama sio ya kwei. Hata tikidukana kuja sienki kwika kuja sio ya kwei.
Hmm?
Nkundi edu kuvunja ndoa yawe.
Kwa kuti uheni inuaha msobe msobe. Mpaka kuja siai kuja wanti twende ukaone, twende ukaone, twende ukaone. Kumbe kijana wa watu mambo hayo hajayafanya, mmemsingizia. Haya mbwanga ngwa awabani yei.
Tusamehe mama, shuni vijana nehe netitamiwa.
He! Dunia simama nishuke. Yaani mtaiye kuti ni wanakinde inyu. Hafu hayo mambeza haya yani hayamiagize kabisa mambeza. Kwa nini mnakuwa waongo? Mnachukua vineno huku mnadokoa mnapeleka huku, mnachukua vineno huku mnadokoa mnapeleka huku. Haya mpati yei. Ayo mambeza mongi yeyo mpati yei na wauza.
Tisamehe mama, ishi ni wanado mama.
Tusamehe mama, heturudie vituhu.
Mlihiwe shilingi nyingahi? Mmelipwa shilingi ngapi kwa huo umbea mliousema?
Tusamehe mama.
Tusamehe mama, heturudie katuhu.
Yaani kwa kweli mwage ashoni. Mwage ashoni mteiye. Yaani mnatia aibu. Wandee watana. Yaani mtu akiniangalia muonekano wenu na vitendo mnavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Ila hiyo tabia acheni. Acheni kabisa hiyo tabia. Mimi nimewasamehe. Tena nimewasamehe kutoka moyoni kwangu. Mia msiwie vitu hiyo tabia ya mambeza. Hamwagizwe mmambeza.
Sawa mama.
Haya, nyenyukeni, nimewasamehe. Lakini msije mkarudia. Sio tabia nzuri wanangu. Mwike kabisa inu tabia ya mambeza seni yedi. Kutegulwa mbahati.
Sawa mama.
Bahati jako na weji kibua na uguigwe.
Sawa mama. Ndoa ya mwenzetu ni lini?
Harusi itakuwa tarehe 18. Kwa hivyo humu hizi aha. Ati nkidembwe hana kidembwe, ati ndonga haya ndonga, eh? Huona ushe wenye shughuli nywi. Wenye shughuli ndio nyinyi. Sasa msichana mwenzenu akifanyiwa akipata bahati kama hiyo, ujue na wewe zamu yako itakuja. Lakini sio kupeleka peleka maneno kumfitinishia mtu, sio jambo zuri wanangu. Sijui mmenielewa?
Ndio mama.
Nimekuelewa mama.
Basi sawa, mimi nimewasamehe, kuweni na amani.
Sawa mama.
Sawa mama.
Haya, mwende salama, wasalimieni nyumbani.
Asante mama. Haya.
Sawa.
Kiukweli siku ya leo sitamani hata kwenda kijiweni. Sina raha kabisa siku mbili hizi. Najua nimekukosea sana sana, lakini unajua mimi nakupenda. Naomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe mume wangu.
Kweli umenisamehe?
Kweli? Hauamini au?
Siamini, utaniaminishaje niamini kama umenisamehe?
Unatakaje?
Labda unipe kile kitu ambacho nakipenda, ambacho najua hichi mimi napenda, ndio nitaamini.
Unapenda vingi?
Kile kizuri zaidi.
Kwa nifikirie mimi ambacho nitakupa labda au nitakufanyia.
Ndio nitaamini umenisamehe.
Aya. Basi kuna ile nyimbo naipendaga, ngoja nikuimbie. Haya. Mazoea yana tabu, tabia zikilingana, tena ni kubwa adhabu kwetu sisi kuachana. Tena ni kubwa adhabu kwetu sisi kuachana. Hatuioni sababu maovu kufanyiana, mithili watoto pacha, jinsi tulivyofanana, mpenzi usije niacha. Hapo basi baby, ila usinipige, sitaki tena uko unanipiga.
Sikuachi tena, sikuachi tena. Nakuahidi sikupigi.
Kwa umeridhika kweli?
Yes. Kabisa.
Haya,
Ah, sawa.
nini tena?
Ndo
Nini? Stari jamani,
lakini usiku si utanipa.
usijali, nitakupa mume wangu.
Kwa hiyo nijiandae.
Sasa hivi tena.
Sasa hivi naona ndo nzuri.
Haya, poa, usijali mume wangu, sina shaka mie juu yako, usijali.
Kweli. Usichelewe.
Jamani, nimewaiteni hapa kwa ajili ya ile harusi ya Sikitu. Hiyo imeshafika. Tuwafanyeje?
Haswa.
Tufanyaje au ni kuenda na kwenda na zawadi?
Mambo ndio hayo.
Sawa, ndo tujue hizo zawadi tutazipataje.
Kwa nini mpanga tuende na zawadi gani?
Na ndio maana nikawaita.
Sawa sawa, nina wazo.
Wazo gani?
Tununue shuka.
Ndio nalo neno.
Shuka na foronya zake.
Umeongea.
Wa mbele akitangulia na foronya, wa nyuma akashika foronya, sisi tupo katikati. Lakini shuka hilo linakuja hivi. Tuchange hela 8,000 kila mtu.
Mambo ndio hayo, lakini sasa jamani, wengine 8,000 mitihani wanaipataje?
Mimi naona ile wazo ni nzuri na hakuna mtu ambaye anaweza kushinda kuchanga pesa. Sawa? Kwa sababu kumbukeni yule dada ni mtoaji, anajitoa kwa shughuli za wengine
Kweli, umeona eh?
Kabisa.
Tusimwangushe.
Sikilizeni niwaambie, nashangaa mnaongea 8,000 8,000. Wengine hapa tunaishi kwa kutegemea madanga.
Sasa shoga yangu, sikia. Hebu sikizeni. Nimeambia hivi, shuka inataka 8,000 kila mtu. Kwa hiyo hapa tufanye juu chini 8,000 ipatikane.
Hiyo ndio habari ya mjini.
Kilichobaki.
Fanya ufanyavyo, danga udangavyo, tutataka 8,000 tu.
Achana na hilo.
Kwa hiyo danga shoga yangu utashinda kukupa shilingi 8,000.
Hiyo imepita hiyo. Sasa kweli, hebu angalia mnafanya kazi gani mjini? Sikilizeni sasa. Agenda inayofuatia. Twaingie ingiaje kwenye harusi ya shoga yetu?
Hilo nalo neno.
Hilo nalo neno.
Mimi naona ile siku ikifika tuingieni na Kigoma au mnasemaje?
Hiyo pande.
Mambo ndo hayo sasa.
Hapo pamenoga.
Na 8,000 utoe shoga.
Unasema Kigoma.
Upo. Ukayaambie madanga yako hayo shoga yangu yakupe hela.
Ndio kaja kudanga kuanzia leo.
Imepita hiyo.
Umeona eh?
Hiyo imeenda.
Kwa hiyo tumelipitisha.
Imepita.
Basi haina shida.
Haya.
Kilichobaki kila mtu aende akatafutie shilingi 8,000.
Natamani siku hiyo ifike hata kesho.
Ufanye nini?
Huyu asiye na 8,000.
Basi mashoga zangu kama hivyo.
Mwali wangu, mwanamke ndio tulizo la ndoa na ndio bustani ya nyumba. Ukielewa hayo mambo mawili, basi utakuwa na amani kwenye nyumba yako. Mume akirudi nyumbani, mwanamke bashasha muhimu. Hata kama umeshinda na kazi umechoka, Lakini bashasha lako tu linatosha. Mwali wangu, mtoto wa kike jikoki wa kiguo cha uchokozi. Ukiwa huna vaa mtandio mwepesi kama chungio. Mambo hadharani bibi, huku usoni bashasha limejaa. Mwanamke sharti uwe mlaini, jicho legevu liachie. Mwanamke mjanja umiliki mume wake kwa utamu wake, mapishi yake na utashi wake, yani kujipenda. Upo eh? Hakikisha mazingira mazuri ya kila kona nyumba na idara ya mwili wako. Nikisema hivyo nadhani utakuwa umenielewa, si ndio? Maana tulishafundishana sana masuala ya usafi wa mwili na kujiweka sawa. Sasa mengine sitaki nirudie. Sizungumzi na Mwali Kigego hapa, sawa? Mume akirudi nyumbani akiwa anagonga mlango, basi mtoto wa kike nawe jibebishe, jicho kule, mwili tepetepe, jitikise bibi. Hata kama kitako cha kucheza kigoma cha Uruguay pia kitikise, maana Mungu ndicho alichokujalia. Tupo pamoja eh? Mpokee kwa mabusu na mahaba, mchumu mdomoni, penda upendapo, muhimu mapenzi yawepo. Weka maji ya uvuguvugu haswa kipindi cha ubaridi. Mwanamke ubunifu ni muhimu. Maji ya kunawia yawe ya kumtegatega mumeo, sawa? Sasa utakuta mijana jike mingine, kipindi cha baridi maji ya baridi, kipindi cha joto maji ya moto. Mwanaume akienda chooni akoge, ananawa tu, akitoka anajipangusa pangusa. Vipi mume wangu? Nishakoga. Kumbe mwanaume kajipangusa pangusa tu maji. Usifanye hivyo mwali wangu, sawa? Ikiwezekana muulize mume wangu, wataka kuoga au kula au nilemie? Na ikiwezekana mpelekee maji chooni muoge yote. Mjinga yote yule, hata kama katoka kuchepuka nje, hakuachi bure bure, atajitutupua japo goli moja la Simba utapewa. Haya, leo naishia hapa, maana na kimeo kingine naenda kukifunda. Kesho si ndo harusi yako? Haya, usiponiona kila laheri, Mungu akutangulie.
Mjukuu wangu,
Baby.
leo mimi na bibi yako tumekuja tukufunze, tukupe wasia. Kwa waume kuna mambo. Wewe sasa wabadilisha maisha, maana ulikuwa peke yako, sasa hivi waolegwa una mwenzio. Mtakuwa mko wawili, wewe na mumeo. Kwa maana hiyo, waenda kwa mume, mume ataka heshima, mume aheshimiwe. Baba wa mumeo ni baba yako, mama wa mumeo ni mama yako. Uwaheshimu watu hao, na usafi ni muhimu. Wewe mwenyewe uwe msafi, vyombo vyako usafishe viwe safi, kitanda chako utandike vizuri, na kitanda chako sio cha kukaribisha kila mtu akalala, hapana. Kitanda chako ni chako wewe na mumeo. Kaja rafiki yako mtafutie sehemu ya kulala, kaja mama yako mkaribishe, mtafutie sehemu ya kulala, lakini usimlaze kwenye kitanda unacholala na mumeo, ni utusi huku kwetu. Nafikiri umenielewa. Pia kingine, mume hapelekwi saluni, haendi saluni mume. Saluni ni wewe mwenyewe. Nafikiri mpaka hapo ushanielewa maana yangu. Kama wasikia watu wakaimba saluni, saluni we, saluni ni wewe, mume hapelekwi saluni we, saluni ni wewe,
Saluni, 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 mume pelekwe saluni, ni wewe mwenyewe.
saluni ni wewe, saluni
Saluni Kigongo, saluni King'ewe.
ni wewe.
Mjukuu wangu, naona mengi ushaambiwa, lakini mimi bibi yako leo nimekuja kukuongeza tu. Ninachokufunda leo ni kwamba ujeuri na mumeo uwache, kisirani na baba mkwe na mama mkwe uwache. Mjukuu wangu, nakwambia hivi, usije ukapika ugali sufuria ukaiwacha na ukoko, au mwiko ukauacha na ukoko. Kwako wewe mwanamke ni mwiko. Ukishipika ugali wako, achukua mwiko wako, unauosha, unautafutia sehemu, unauweka. Unachukua sufuria yako unaiosha kwenye midomo. Nimeamanisha maana fulani, sitokwambia, lakini nimeamanisha kitu fulani, maana sitokupa, maana una kungwi wako. Na jingine, nguo zako za ndani ni marufuku kuzichukua kufua Kuanika nje kwa kila mtu akaiona nguo yako ya ndani. Nguo yako ya ndani inatakiwa uianike chumbani kwako. Na mingine ninaokujalizia, usije ukachukua nguo zako za ndani ukachukua sufuria ya kupikia ukafulia. Kwetu sisi ni mwiko.
Usilie, bibi yako akwambia tu usilie.
Yaani nakueleza, usije ukachukua kitu hicho ukakifua kwenye sufuria, ni mwiko. Heshima kwa wakwe zako, heshima kwa mashemeji yako, mume wako umuheshimu kama inavyopasa. Mjukuu wangu, nimeshisema sana kwako, nimeshaongea sana kwako, na nishikufunda sana kwako. Mjukuu wangu, wewe utanisikia kweli? Maana mpaka muda huu naona hunisikii wewe.
Usilie bwana, mtoto naye wamliza, usilie. Usilie, mtoto naye wamliza.
Yaani mjukuu wangu nakufundisha, lakini naona nitashindwa kwa sababu ushishindikana mpaka baba yako katususia wewe kukufunda na kukupeleka kwa kungwi. Mimi nitaweza kweli mjukuu wangu?
Kama somo alia hata mwari atalia. Jamani, somo alia naye mwari atalia. Somo analia naye mwari atalia. Kama somo alia mwari naye atalia.
Hivi mjukuu wangu kweli utanisikia ninakwambia wewe?
Basi dadangu, usilie, usilie.
Nisema sana mjukuu wangu.
Basi amekwisha.
Ah, jamani.
Tumfunze mtoto tu, usilie.
Utanisikiza kweli nakwambia mjukuu wangu, babako ametususia sisi, anasema hataki gharama kwa sababu ni mtoto usiosikia. Hivi utanisikia ndugu yangu?
Nyamaza, ona mtoto naye alia, usilie, ona mtoto naye alia. Kama somo alia, mwari naye atalia. Jamani, somo alia, hata mwari atalia. Bibi analia, mjukuu atalia.
Mama kanambia atanipa mwari, kanambia atanipa mwari, siku ya kunipa tampeleka kwa makanda wira na wene.
Anawene makanda wira anawene.
Wene makanda wira na wene makanda wira.
Akanambia atanipa mwari, kanambia atanipa mwari, siku ya kunipa nitampeleka na makanda wira ndiyo haya.
Yana wene makanda wira na wene.
Yanawene makanda wira, nawene makanda wira, nawene makanda wira.
Yana wene makanda wira na wene. Mjukuu wangu, mpaka nimefika hapo ni kwamba utanisikia unisikie, utanisikia na kuacha mama kama ulivyo, bibi, kuacha kama ulivyo. Mpaka hapo nilipofikia, naona nimesema sana, mwisho ndo huu namaliza. Mjukuu wangu, waolewa, nenda salama nyumbani kwako. Umeshindwa na nyumba yako, rudi.
Sawa, mimi nimekusikia.
Mwanangu, wageni wapo nje, wewe umejifungia ndani, alafu unaleta masikitiko hivyo kwa nini?
Mama, siwezi bila Sikitu, mi siwezi mama, naumia sana mama. Kila nilichokuwa nafanya na Sikitu mama. Sikitu leo anaondoka, anaenda kwa mume wake, nabaki na nani mama? Taongea na nani?
Mwanangu, hata wewe wakati unaolewa mimi nilibaki peke yangu. Ujue kwamba unaweza kuishi na watoto alafu wote wakaondoka, inabidi kuvumilia au kustamili. Kwa hiyo usione ajabu sana wakati wageni wanakusubiri wewe, wewe umejifungia ndani.
Mama, siwezi, siwezi mamangu, upweke unanitawala mama, bila Sikitu mimi siwezi mama, siwezi.
Mwanangu, ni lazima uvumilie, kwa sababu hata wewe ulipoolewa nilibaki upweke, lakini nilivumilia. He. Nyama za kulia mama mama dunia duara mama mama. Fanya utoke nje upokee wageni wako. Ulikuwa
Nilikuwa chooni. Mama ya Mwari wapi?
Mama Mwari yuko ndani alialia toka saa hizo.
Naye mara moja ushibadili.
Nishibadilisha sasa nifanyaje? Nina kazi ya kumbembeleza mama Mwari hataki kutoka. Sibadili nguo.
Basi, basi.
Sasa twende zetu tukapokee wageni.
Twende, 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 haya twende.
Twende zetu ndugu yangu.
Wangu kweli unakwenda kwenye maisha yako mama, nakuombea dua mwanangu, kaishi kwa salama mama. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika ndoa yako mama. Mwanangu.
Msomoro tusomore ndundu yetu, twataka msomoro. Twataka msomoro. Twataka msomoro tusomore ndundu mama, twataka msomoro.
Nipe msomoro nisomore ndundu yangu, nipe msomoro.
Nakupa msomoro, usomore ndembo yako, nakupa msomoro. Nakupa msomoro. Yako nakupa msomoro, usomore ndembo yako, nakupa msomoro. Nakupa msomoro.
Nimepata msomoro na somora ndembo yangu, nimepata msomoro. Nimepata msomoro. Nimepata msomoro. Sasambu, sasambu, sasambu. Sasambu, sasambu, sasambu. Sasambu.
Sasambu ya baba. Sasambula. Yatoka kwa mama. Yatoka kwa baba. Sasambu, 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 sasambu. Sasambu, sasambu, sasambu. Yatoka kwa mama. Yatoka kwa baba. Pamoja na mabibi. Mwaiona sasambu.
Mwaliona lirondo lilavile kwa mlume, mwaliona lirondo lilavile kwa mlume. Lilavile kwa mlume, lilavile kwa mlume. Mali ya nani? Sengo, sengo. Mali ya nani?
Ni ya Kasengo.
Mali ya nani?
Ya kaka Sengo.
Mali ya nani?
Ya kaka Sengo.
Mali ya nani?
Ya kaka Sengo.
Mali ya nani?
Ya kaka Sengo. Watoka wapi? Dar es Salaam. Atoka wapi? Dar es Salaam. Kungwi ana marara na marara, sanduku la mtatiza.
Kama wataka nisema, nisema pa nyumba. Kama wataka nisema, nisema pa nyumba. Sinseme paruara wankumbusha unyago.
Kungwi ana marara na marara, sanduku la mtatiza.
Ukitaka kunisema, nisema pa nyumba. Ukitaka kunisema, nisema pa nyumba. Sinseme paruara wankumbusha unyago, wankumbusha unyago.
Wankumbusha unyago.
Wanikumbusha unyago, wanikumbusha unyago.
Wankumbusha unyago.
Ukitaka kunisema, nisema sinseme paruara wankumbusha
Ukitaka kunisema seme pa nyumba, siniseme paruara, wankumbusha unyago.
Kinyemnyemnyemka, jemka tugende, tugende kwa wakulu tukamanye malango.
Amanye malango. Amanye malango.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo. Kungwi huyo, kungwi huyo. Kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo. Masomo yake.